Kuna vitu ambavyo nashindwa kuvifanya kutokana na age yake, kwa sababu age is just a number. Ronaldo ana miaka almost 40, lakini bado anaendelea kucheza na anaendelea kuperform na anawaoutshine vijana. Kwa hiyo sitaki kuijudge kwenye mlengwa wa kutaka kujua miaka yake ni mingapi. Mi nataka kujua performance yake akiwa uwanjani anafanyeje.
Anafanya nini?
Nikimwambia a track back atakataa. Yani nikimwambia kimbia kufanya recovery, tumepoteza mpira, nenda kamsaidia labda Shadrack Boka kuzuia, ama nenda kamsaidie Attohoula Yao Kouassi kuzuia, ama tumepoteza mpira kwenye eneo la midfield, unaweza ukaenda kukaba. Akienda mi kwangu sio mzee. Nikimwambia fanya forward runs kwa haraka, akifanya sio mzee. Nikimwambia anahitaji numbers uregister, akaregister, kwangu sio mzee. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo natakiwa kumjudge mtu kama mzee. Saido Ntibazonkiza last season watu wanasema mzee, lakini ndo alikuwa top scorer klabu ya Simba. Au vijana ambao wapo wako wapi?
Hawakuweza kufanya.
Hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye football, mpira, si mtu akisema mzee huwa simjudge in terms of kile ambacho kimeandikwa kwenye birth certificate yake. Mimi huwa naangalia zaidi pale ambapo anatimiza majukumu ya mwalimu ama atimizi. Kama anatimiza well, anaweza akacheza hata na miaka 51. China kuna mtu wa ligi anacheza na miaka 50 zaidi ya 50 plus years.
Ah, yule mzee yule ana 60.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu gani ambacho tunakizungumza hapa. Football, fanya unachotakiwa kufanya. Kuna watu hawawezi wakavifanya hivyo vitu naturally kutokana tu na attributes ambazo wako nazo. Yaani Mesut Ozil kumwambia nenda kakabe, atafanya mara moja kwa vile unahitaji, lakini sio moja kati ya attributes zake. Labda umwambie James Rodriguez akakabe, wale namba 10 pase wa zamani ambao Chama ni moja kati ya wale namba 10 wa zamani ambao mi huwa nawaita luxury player. Yaani yeye ni mzuri sana, ni mzuri sana pale ambapo timu inakuwa inamiliki mali, lakini timu ikikosa mali sawa ataenda kufanya kwa vile anatakiwa kwenda kufanya, lakini unaiona kabisa huyu jamaa hayupo.
Fabregas.
Ni sawa ni mtu amekuwa kwenye nafasi kwa vile tu fulani hayupo, lakini unajua kabisa akiwepo mtu fulani hii hataki kufanya. Ni aina ya huyo mchezaji namba 10 fulani zile za zamani ambazo kizazi chao ndo kinapotea. Bernardo nani, David Silva, Mesut Ozil,
Fabregas.
Fabregas, wachezaji wengi wale ambao walikuwa na ubongo mkubwa, Pirlo. Yaani ni mtu ambaye anajua kabisa yeye, nipeni mpira, nitafutieni mpira, nipeni, mimi ndo nakupa matokeo chanya. Lakini ukiniambia ni track back, hicho kitu utamdai sana Chama, na atakuwa anafanya mara mbili mara tatu kwenye mechi kwa ajili tu ya kuprove watu, lakini sio moja kati ya strong point zake. Na anaamini wakati Young Africans wanamsajili waliangalia, okay, ana age ya 33, anafundishika ku track back. Yaani kumfanya mtu wa miaka 33 ku track back ni kazi. Ndio maana hata Ronaldo, as time flies, ukiwa unazidi kuwa mtu mzima una develop attributes za tofauti. Ronaldo sasa hivi sio mtu ambaye anazunguka uwanja mzima au sio mtu ambaye anafanya dribble nyingi. Ni mtu ambaye anajichagulia portion yake, anacheza mfano kwenye box anashinda. Lionel Messi La Pulga akiwa na timu ya taifa ya Argentina. Yaani jinsi anavyocheza, anacheza kwenye portion ndogo sana ya uwanja. Sio yule Messi ambaye atadribble kuanzia katikati ya kiwanja kwenda kufunga, lakini ni kutokana na age. Kwa hiyo nafikiri Chama watu wasimdai kitu ambacho hawezi akatoa, watamhukumu bure. Wamdai kile kitu ambacho amekuwa kikifanya bora. Register assist, funga mabao, fanya timu icheze kwa tempo fulani. Tofauti na hapo, mchezaji akizeeka tutamjua tu kwa performance yake uwanjani.